Yep, karibu katika michezo na burudani. Ni wakati sahihi kabisa wa kukupa taarifa za michezo na burudani, na mimi ni Jivwenga hapa, nipo na wewe moja kwa moja kuhusiana na jambo ambalo ameweza kuzungumza, matambo na mavimbo ambayo anayafanya Ahmed Ally, msemaji wa Simba Sport Club, katika kuelekea katika mchezo wa dabi wa tarehe 19. Nini ambacho Ahmed Ally ameweza kuzungumza kipo humu ndani. Nachotakiwa ni kufanya hivyo kama ilivyo kwa kawaida ya kusubscribe, like na kucomment na kuput on button of notification ili tuwe na nguvu ya kukupa taarifa wewe msikilizaji wetu every day every day kama ilivyokuwa kawaida. Yep, kama unavyojua kwamba mchezo wa Simba Sport Club na Young African wanapokutana kunakuwa kuna pressure kubwa. Pressure inaanzia nje ya uwanja, lakini pia inafuata ndani ya uwanja. Pressure hii inaweza kusababisha timu ikapotea na ikafungwa. So sometimes ni game ambalo inakuwa kama ni mind game kwa wachezaji, lakini pia mind game kwa makocha ambao wanaenda kukutana kwa wakati huo, lakini pia mind game kwa mashabiki. Maneno yanakuwa ni mengi sana. Sasa msemaji wa Simba Sport Club ambaye ni Ahmed Ally ameweza kuzungumza maneno mengi na tambo zake nyingi, akizungumza na kuisema Young African kwa mechi hizi za mwanzoni walivyoweza kuanza, wameshinda ushindi fulani hivi wa kubahatisha moja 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 ngapi, kwa sababu timu tu zinawaogopa, lakini wao wametoa tahadhari kubwa kwa kusema kwamba wao ni timu kubwa na timu yao ya Simba Sport Club haiogopi timu ya Young African, na zile mbili ambazo waliweza kudraw 2-2 na Coastal Union ilikuwa ni kama mtego tu wa kuweza kuitega. Sasa kama wanaona wapo vibaya, basi wakatumia zile video za Coastal Union kuangalia udhaifu ili wajue kwamba wanaweza kuwafungia wapi, lakini wakija vibaya wanaweza wakafungwa goli nyingi sana, kwa sababu ulikuwa ni mtego tu ule wa kocha Fadlu ili kuwaweka wachezaji wake tayari kwa ajili ya mchezo wa Yanga na Simba. Eh bwana, noma kinoma noma. Hicho ndicho ambacho ameweza kukitamba Ahmed Ally. Mimi na sign out, ilikuwa ni yule yule boy Jivwenga kwa ajili ya kukubalisha update za ukweli na uhakika katika michezo na burudani. Mimi ni Jivwenga hapa hapa. Yep, usisahau kusubscribe, like na kucomment na kuput on button of notification ili tuwe na nguvu ya kukupa taarifa every day. We out here.